One of us, we are part. This is not a place of gathering. It is a body.
Anasema wote hapa sio tu kusanyiko bali ni mwili mmoja.
Revival Power Ministry is a body. It's not just a place of gathering.
Kanisa hili la Uamsho ni mwili mmoja.
So your absence affects the entire body.
Hivyo kutokuwapo kwako kunaleta shida kwa mwili mzima.
The earlier you understand, you are part of a body.
Siku utakapoelewa kwamba wewe ni sehemu ya mwili, usipokuwepo mwili unapata shida.
So when you are not around, the body suffers. Hallelujah.
Haleluya.
Over the weekend, we went to visit one of our members that had a accident with Okada, something like that. And because of that, she could not come. He could not come to church for a couple of weeks because the leg was injured.
Hiyo wiki zilizopita walikuwa wameenda kumtembelea mmoja ya mshirika ambaye alipata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo kwa wiki kadhaa mfululizo hajaja kwa sababu ya maumivu ya miguu.
Because he is part of the body, he not being around affected the protocol section because that was his office.
Kwa sababu ya hiyo ajali, yeye kutokuwepo kwake kumeweza kuleta shida kwenye ofisi ya itifaki kwa sababu ya kutokuwepo kwake.
So just as when any part of your body is affected with illness or whatever, it affects the entire body. So is church. So when you get offended because somebody did something and you left, you know that God brought you here for a reason. God has planted you here because it is here your blessings will come from. So if you say, Mama Usla or Mama Rosemary did something against me, I'm leaving. You are not living to hurt the person. You are living to deform the body of Christ. The body in which God has made you part. You are affecting the body, and that is why accountability is needed. So when you leave, they bring you back because you form part of the body.
Anasema kwamba kuna mwingine unasema ninaondoka kwa sababu fulani na fulani wameniuzi. Unapoondoka hauwafanyi hao waliokuuzi labda waweze kuwa na furaha, lakini unaondoka ukiacha maumivu kwenye mwili wa Kristo, na hiyo itakufanya uweze kuwajibika kwa kuondoka kwako.
One of my biggest problems that I have, and I've asked this question, if Baba Jengo offends me, if my Baba offends me here, what has Baba Jengo's offense to me got to do with the church?
Anasema yeye amekuwa akijiuliza, akitoa mfano kwamba baba yake hapa akimkasirisha na akaondoka. Je, kile alichomkasirisha baba kinahusiana nini na yeye kuondoka kanisani?
Baba has offended me.
Baba amemkwaza.
Worst come to worst, I don't want to talk to Baba again.
Hataki kuongea na baba tena.
That should not stop me from coming to where God has positioned me.
Na hiyo haimzuii kwa yeye kuja kanisani mahali ambapo Mungu amemweka.
The best I can do is when I come.
Jambo jema analoweza kufanya,
That is not the advice anyway, but I'm saying instead of you leaving the church because you don't want to see him or you don't want to have any connection with him, it's better you distance yourself. At least one thing is that you are part of the concept is that you are part of the body. So when you are in absentia, you are affecting the body, which is the church. And God will hold you responsible. That is why accountability is needed.
anasema unapokuwa haujaja unakuwa umeleta shida kwa mwili wa Kristo, na ndipo pale uwajibikaji unapotakiwa. Wewe umekwazwa na mtu, ni bora ukaja kanisani lakini ukakaa naye mbali. Lakini hiyo sio sahihi pia, ni bora ukasema naye mkapatana, maana ukikaa naye mbali na uko kanisani hata sadaka zako usilete.
Tell your neighbor, stay here.
Mwambie jirani yako, kaa hapa.
Oh, look at her and say, stay here.
Kaa hapa.
God has positioned you here.
Mungu amekuleta hapa.
Your blessings are here.
Baraka zako ziko hapa.
Your testimonies are here.
Shuhuda zako ziko hapa.
The answer to your prayer is here.
Majibu ya maombi yako yako hapa.
You must be accountable to something.
Lazima uwajibike kwa jambo fulani.
Those who are working in the offices, whatever position you are, there are times you have to account of the position that has been given to you.
Wale mnaofanya kazi maofisini, kuna nyakati lazima uweze kujitathmini na uwajibike kwa zile kazi ulizopewa.
That is why you have a supervisor
Na ndio maana unaye kiongozi anayekusimamia
to check on you to make sure you are doing the right thing.
kukukagua na kuhakikisha unafanya yaliyo sahihi.
Because when you run to another church,
Kwa sababu unapokimbilia kanisa lingine, kwa sababu umekemewa hapa,
because you have been rebuked here, first of all, you left with anger.
jambo la kwanza unaondoka na ile hasira, roho ya uasi.
You did not deal with it. Now look at how sensitive this is.
Unaondoka na hiyo roho, angalia jinsi ilivyo na nguvu.
You know what anger does?
Unajua hasira inaleta nini?
Anger brings you to a place of bitterness.
Hasira inakupelekea mahali pa kuwa na uchungu.
And when you become bitter,
Na unapokuwa na uchungu,
bitterness is equal to murder.
uchungu unalinganishwa na mauaji.
Because what pushes one to be bitter, when you get bitter, the next thing that comes into your mind, that you must do everything in your power to bring that person down to the level that you can now be satisfied with your soul.
Unapokuwa na uchungu, kwa nini unalinganishwa na mauaji? Ni kwa sababu ukiwa na uchungu ndani yako utafanya kila kinachowezekana kumshusha yule mtu kutoka kule, umweke hapo chini kabisa, ikiwezekana umuue.
Even to kill.
Na walokole mnaua kwa maombi.
Have you heard stories of husbands killing their wives, wives killing their husbands? Have you?
Umewahi kusikia mtu akiua mke wake ama mke akiua mume?
What do you think that made them to do that?
Unafikiri nini kinawafanya watu wafanye hivyo?
Bitterness has grown over time.
Uchungu umekuwa kwa muda mrefu.
The person has kept that bitterness for a couple of months or years.
Huyo mtu ametunza uchungu kwa miezi ama miaka mingi.
What bitterness block your sense of reasoning. That is why after you have done the thing, that is when you say, hey, I have regretted. Bitterness block your sense of reason. You become a mad person.
Uchungu huwa unaondoa ile hali ya kufikiri ya kawaida, unakuwa kama kichaa. Ukiisha kuharibu ndio unarudi kwenye akili unasema nimefanya nini?
That is why you must stay for you to be corrected.
Ndio maana ubaki kwa wewe kuendelea kurekebishwa.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
There's no need for you to leave.
Hakuna sababu ya wewe kuondoka.
You are not here because of man.
Haupo hapa kwa ajili ya mtu yeyote.
Just as you are offending other people,
Kama ambavyo na wewe unakwaza watu wengine, na wewe watakukwaza.
people will offend you. That is life.
Hayo ndio maisha.
People offend me, I offend people.
Watu wananikwaza mimi na mimi huwa nawakwaza wengine.
But as long as you know that God brought me here for a purpose, there is no reason for me to run away from my responsibility.
Lakini ukijua Mungu amekuweka hapa, hauna sababu ya kukimbia wajibu wako.
Imagine Mama says, Mama gets angry. Mama Askofu leaves. I'm angry.
Fikiria mama akikasirika anaacha, mchungaji anakasirika naye anaondoka.
As Mama Askofu, who is part of the body, leaves.
Kama mama ambaye ni sehemu ya mwili anaondoka.
Pastor Joseph, angry, he leaves.
Mchungaji Joseph naye anaondoka.
Dada Mercy, leader of Usher, angry, he leaves.
Dada Messi kiongozi wa Asha akikasirika anatimka.
Minister Janet
Mimi pia natimka.
leaves. Minister Jane leaves.
Minister Jane anaishia.
Baba and Mama Jengo leaves.
Na wenyewe wanaondoka.
Chairman and the wife leaves.
Mwenyekiti na mke wake wanaondoka.
What will become of the church?
Nani atakuwa sehemu ya kanisa?
Mama, you understand what I'm trying to say?
Mnamuelewa anachosema?
The reason being that you were not, God did not bring you here because of any of them.
Sababu kubwa ni kwamba Mungu hakukuleta kwa sababu ya mtu yoyote.
That is why I find it very, especially those who that after 10 years of being a Christian, 15, 20 years of being a Christian, and you leave church because somebody said something you did not like.
Hii kitu imekuwa ikimsumbua kwamba mtu umekuwa hapa miaka 10, miaka 5, unaondoka kwa sababu ya neno tu ambalo amelisema hukulipenda.
And the day they will tell you, get behind me, Satan, that means that day you will sell the church. Peter, with all that, Jesus looked at him and said, Satan, get behind. Do you know, like Bishop looking at me and says, Satan, Abraham, Satan, get behind me.
Anasema hebu tafakari jinsi ambavyo Yesu pamoja na ukaribu aliokuwa nao na Petro aliweza kusimama akawaambia Shetani rudi nyuma. Ina maana yeye pia kama baba aje hapa mwambie Pastor Abraham, Shetani rudi nyuma, unajisikiaje?
One of the ways to know how mature you are
Moja ya njia kujua namna gani umekomaa
is your mental and emotional toughness.
ni ule ufahamu wako na uimara wako wa kiroho.
Pastor Joseph will tell you. I remember one day we were in Nigeria, we were doing, Papa was preaching, I was holding oil. Somebody was falling. In my attempt to hold the person, I didn't know Papa has also stretched his hand to put inside the oil. So as he stretched the hand, he missed the bowl of oil because the bowl was here. I was trying to. Before God and man allow me. As I turned like this, power, Many times. Imagine, he introduced me as one of his pastors, holding oil with a slap. The thing is eating inside. He will still have to hold the oil and follow. And he saw that I was angry. He now raised prayer point and gave me the mic to pray. Imagine praying with the ideology one. It's not only the slap. I felt embarrassed in front of entire congregation. So in my head, I should pray. What am I going to pray? Praying, thinking that, hey, see the embarrassment, the slap. It wasn't a slap as slap, but like bringing my consciousness that, hey, you have a work to do here. But it took emotional intelligence to gather myself. Because at that point, I was in between putting the oil down and excuse that I'm going to the washroom and wait for him inside the car.
Pigeni makofi kwa ajili ya baba jamani.
That is, it's not about big Makofi. No. That is when he comes. He has changed when he comes. Let me talk my own. The thing is that at a point in time, and that was the only time, I don't know whether because of that slap, that was the only time Bishop gave me 10,000. In those days, 10,000, 2009. When you have 10,000, you are a big boy. We came back from the pastor. They said, no, highest 5,000. We maintain it for. That day he gave me. I don't want to believe that it was because of the slap. But even if it was because of the slap, if the slap brought 10,000, Papa, slap me again. So it takes mental toughness. There is an emotional intelligence you must gather as a child of God if you must encounter the blessing.
Anasema ili ukutane na baraka zako lazima uwe imara kwenye akili yako. Anatupa mfano ambao uliwahi kumtokea yeye huko Ghana, kwamba alikuwa baba akimhudumia mtu na yule mtu akataka kuanguka. Yeye alikuwa amesimama pembeni ameshikilia bakuli ya mafuta. Wakati mtu anataka kuanguka, hakuna mtu wa kumdaka, akataka kumkinga. Baba akawa anapeleka mkono achovye mafuta amuombee. Kwa bahati mbaya akakosa yale mafuta, akampiga kibao akiwa anageuka. Anasema yawezekana kile kibao ilikuwa sio kwa ajili ya kumtandika kwa sababu ya labda ana hasira, ni kumfanya aweze kutuliza ufahamu wake aweko mahali alipo. Lakini yeye alijisikia vibaya, alijisikia kuaibishwa mbele ya kusanyiko kama mchungaji. Fikiria ya kwamba baada ya kumfanyia hivyo akampa kipaza sauti, aliinua maombi akamwambia aanze kuomba. Unaomba nini mbele za watu? Lakini anasema katika hiyo hadithi yote inaweza kukutokea hata wewe, na ndio maana nikasema tumpigie baba makofi, kabadilika. Tumepigwa wengine makofi wengi, tumeaibishwa mbele za watu wengi. Mimi mwenyewe niliwahi kutaka kuacha kipaza sauti niondoke, ni yeye alinibembeleza. Hiyo yote inahitaji wewe kuwa na ufahamu na kujua kwa nini Mungu amekuleta hapa. Pia elewa huduma za watumishi wa Mungu, itakusaidia wewe kusimama imara, kuweko mahali ulipowekwa na Mungu, uweze kukua na kupata baraka zako.